Hii tupo na mchambuzi wa masuala ya soka ambaye ni Leo Msukula. Tunataka atupitishe kwenye michuano ya klabu bingwa ambayo ipo mbele yetu. Bwana Blaza, mambo vipi?
Kama kawa.
Mishe vipi?
Fresh.
Mbona umepoa?
Ah, mimi niko vizuri, sijapoa, ni labda pengine unaona hali ya hewa na yenyewe imetulia, sio jua kali, kumepoa. Kuona mimi kidogo nimekuwa hivi.
Bwana, michuano ya klabu bingwa imerejea. Simba na Yanga tarehe 16, 15 wanashuka dimbani. Tuanze na Yanga Afrika. Yanga Afrika wanashuka dimbani dhidi ya El Merreikh ya pale Sudani. Wewe unaonaje huu mchezo, lakini pia unaona Yanga Afrika wanayo nafasi ya kuweza kufanya maajabu katika mchezo huu?
Yes, nafikiri kuna mambo matano ambayo wanaibeba Yanga kwenda hatua ya makundi na kwenda kutimiza lengo lao mama msimu huu katika mashindano ya kimataifa. Jambo la kwanza ni ongezeko la quality ya wachezaji ndani ya uwanja, kwa maana unaona kabisa kwamba uongozi wa Yanga ulifanya usajili ambao umeenda kui pull out kikosi. Utakumbuka msimu uliopita kuna baadhi ya nyota ambao wameondoka kwenye kikosi Yanga akiwemo Fiston Mayele, kina Tuisila Kisinda, kina Bernard Morrison, unakumbuka kina Yannick Bangala wameondoka kwenye kikosi Yanga, lakini unaona Yanga kutokana na kuondoka kwa hao wachezaji wameongeza nyota ambao wana uwezo pia mkubwa zaidi pengine na hata ambao walikuwa wameondoka. Kwa hiyo jambo moja, kuongezeka kwa kikosi na nyota ambao wanaweza kufanya kazi kubwa kwenye uwanja. Jambo la pili unaweza kusema ni performance ya Yanga ama kumbukumbu za Yanga katika michuano ya kimataifa. Unakumbuka katika kombe la shirikisho Yanga wakimaliza nafasi ya nusu fainali, kwa maana kucheza fainali na USM Alger. Kwa hiyo hiyo kumbukumbu ambayo wametoka nayo msimu uliopita ndio ambayo inaenda kuwajaza upepo, kwa maana kuwaongezea confidence zaidi ya kushiriki. Na miongoni mwa mambo ambayo yanaifanya timu kuperform kwa kiasi kikubwa kwenye michuano ya kimataifa ni confidence. Yaani confidence ina maana ya kwamba kuanzia uongozi, yani kuanzia mshabiki, wanachama, uongozi, wachezaji, confidence ni sehemu mojawapo kubwa sana katika mashindano ya kimataifa. Ndio maana unaona kwa upande wa watani wao Simba washazoea robo finali. Yaani tayari wana confidence na mashindano ya kimataifa, tayari wana confidence na hatua ya makundi na tayari wana confidence ya robo finali. Kwa hivyo wanapocheza hatua kama hizi za awali wanakuwa hawana pressure. Yaani huwezi kuona mshabiki wa Simba au mchezaji wa Simba ana pressure sababu tayari ana hiyo confidence. Kwa hivyo kwa upande wa Yanga, baada ya miaka kadhaa kukaa pasipo kuna hatua ya makundi ya CAF, msimu uliopita wanaingia hatua ya makundi then wana boom mpaka hatua ya finali. Ina maana hiyo ni confidence kubwa ambao wanaondoka nayo. Ndio maana unaona wanaanza vyema dhidi ya Asas Telecom ya Djibouti. Kwa hivyo tegemea kwamba confidence hiyo ambayo wameanza nayo ndio ambayo itaifanya game yao dhidi ya Al Merreikh ya Sudan kuwa game ambayo inaweza kuwa mikononi mwao. Kwa hivyo tayari mindset za wachezaji wanaamini kwamba hii ni timu ambayo ni mwanafainali msimu uliopita kwa mashirikisho. Kwa namna yoyote sisi tuna uwezo mkubwa kufanya kazi kubwa. Kwa hiyo hii ni mojawapo. Lakini pia eneo jingine unaweza kusema ni ubora ama na kiwango cha hali ya juu ambacho viongozi wanatenda nje ya uwanja. Asikwambie mtu yoyote kwenye soka la mpira wa Afrika hauwezi ukafanya vizuri kama hujajiandaa nje ya uwanja. Kwa nini nje ya uwanja? Nje ya uwanja ndipo ambapo unaweza kuiandaa timu kwenye maandalizi, kwa maana kwamba kama unaenda ugenini basi unaenda kwenye kambi nzuri, unaondoka kwa wakati, usafiri wa kuaminika, umeelewa? Tunasema malazi, kufika kule ugenini unakaa wapi, unalala wapi, unafanya mazoezi sehemu gani. Miongoni mwa mambo ambayo iliyobeba sana Yanga msimu uliopita ni uwezo mzuri wa kufanya tuna logistic, yani logistic ambazo ni nzuri, kwa maana kwamba wanavyoenda kusafiri kwenda nje ya nchi, unaona kabisa kwamba ni timu ambayo imetengeneza mpango mzuri wa kwenda, kwa maana kufika kwa wakati, wasio wanalala kwenye sehemu nzuri. Kwa hivyo katika kila eneo nje ya uwanja, lakini pia kwenye kuandaa mazingira. Unajua mpira wa Afrika hasa unapocheza, hasa unavyoenda ugenini, unatakiwa very tricky ugenini, kwa maana nje ya uwanja. Kwa hivyo hiyo ni eneo mojawapo jingine. Lakini pia eneo jingine una uwezo kaanza kusema miongoni mwa mambo mengine ambayo akafanya Yanga msimu huu wa Afrika hatua nyingine, unaweza kusema ni kudominate soka la ndani. Hichi ni kitu ambacho mimi siku zote napenda kusema. Hauwezi ukafanya vyema mashindano ya kimataifa kama huwezi kudominate soka la ndani.
Lakini kimataifa na ndani ni tofauti ndugu yangu.
Yaani ngoja nikwambie, sio tofauti. Sikiliza nikwambie point yangu. Hauwezi ukafanya vizuri katika soka la kimataifa kama hujadominate soka la ndani. Simba anashiriki mara kadhaa mfululizo robo finali ya CAF, ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho, akichukua misimu hiyo minne mfululizo ya ligi ya Tanzania. Kwa hiyo alidominate soka kwanza la ndani, kisha akatanua mawanda yake.
Yanga anafika fainali akiwa ametoka kuchukua ligi ya Tanzania unbeaten. Kwa hiyo kwanza alidominate soka la ndani, alafu ndo akaja kwenye, hauwezi kuona mtu anashika nafasi ya pili, nafasi ya tatu, anafanya vibaya Tanzania huko ligi ya Tanzania, alafu akafanya vyema soka la, ndio opposite ya Azam FC.
Hebu tuelezee hapo kwenye Azam FC.
Yaani nafikiri wao wanatamani kufanya vizuri zaidi kimataifa, lakini kwanza uhakikisha wana asilimia 90 kufanya vizuri ligi ya ndani. Watu wako wanafikiri CAF Champions League ama CAF Federation Cup unaweza kufanikiwa hivi hivi. Yaani fuatilia mabingwa wote wa CAF Champions League unakuta ni mabingwa wa ligi zao. Al Ahly anadominate soka la Afrika baada ya yeye tayari dominated kwenye nchi ya Misri. Yaani Al Ahly anafanya vizuri sababu tayari ni domination kwenye nchi ya Misri. Kwa hivyo uwezo mzuri wa Yanga kudominate pia kwa hii misimu miwili soka la hapa nyumbani pia ni miongoni mwa sababu za kufanya Yanga kwenda kule ambako anapotaka kwenye mashindano ya kimataifa.
Kuna baadhi ya wachezaji ambao wamekwisha kutoka ndani ya kikosi cha Yanga Afrika, wamekuja wachezaji wapya. Tunaona kina Max Nzengeli, kina Yao Yao, akina Hafiz Konkoni wameingia moja kwa moja katika kikosi cha kwanza. Unaona wataenda kuisaidia Yanga Afrika katika msimu huu kuweza kupita moja kwa moja mpaka hatua ya makundi.
Ukitazama hao ambao wameingizwa msimu huu walitoka kwenye nusu finali kombe la shirikisho, kina Yao Kouassi ASEC Mimosas, Pacome ASEC Mimosas. Kwa hivyo kwa nini wasiende kuisaidia timu? Kwa hiyo tayari nao wana experience nzuri ya mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo hata hao maingizo mapya ambayo wameingia msimu huu nayo wana uwezo mkubwa, na tumepata mfano kwenye mechi kadhaa ambazo Yanga wamecheza mpaka sasa wamekuwa ni potential, kwa maana wamekuwa ni wana jitihada kubwa, wamekuwa wametenda majukumu yao ipasavyo. Kwa hivyo hiyo pia ni sababu ndio nikakwambia maingizo mapya ya nyota ambao wana quality imekuwa ni miongoni mwa mihimili mikubwa ya Yanga msimu huu kwanza vizuri zaidi.
Tuendelee kuziona zile goli tano kuanzia tano katika hatua zinazofuata, kwa sababu ni mashindano makubwa ambayo yanakuja mbele.
Unajua magoli ni nafasi alafu ambazo zimetumiwa. Kwa hivyo kama walitengeneza nafasi wakazitumia, yanaweza yakatokea magoli hayo kwenye mpira wa miguu. Yani inatokea mtu anafunga goli tano, goli nne kwa sababu ametengeneza nafasi na ameenda kuzitumia. Kwa hiyo usitarajie kusubiri magoli matano kila siku, kwa sababu kila mechi inakuwa ina mdundo wake. Kwa maana mechi ya Yanga na JKT kipindi cha kwanza ilikuwa na mdundo tofauti kabisa, tukaona 1-0 tena Yanga wakipata goli kwa njia ya set pieces. Kipindi cha pili Yanga akaja na mdundo mwingine wakapata magoli mengine manne. Kwa hivyo hata game za kimataifa zitakuwa na mdundo wake na zina pressure yake. Kwa hivyo siwezi sema kwamba eti Yanga ndio atakuwa anafunga magoli matano kila kukicha, hapana. Ila sio kwamba uwezo huo hawana, wanao, wameonyesha na wakicreate hizo nafasi wakazitumia wanaweza wakafunga.
Ni madhaifu gani ambayo unaona yapo katika kikosi cha Gamondi kuelekea katika mchezo huo wa Jumaa wa tarehe 15?
Madhaifu yanatokea baada ya kuja yani madhaifu yanatokea, madhaifu sisi tunaonyeshwa na quality ya timu pinzani. Yaani sasa hivi ni ngumu kuona madhaifu ya Yanga sababu bado hatujaonyeshwa na hizo timu ambazo zitakuja. Kwa mimi siwezi kuambia sasa madhaifu ya Yanga ni yako fulani, wakati sina mfano kukupa kwamba kweli eneo hili lina Yanga hesabu clean sheet ambazo wanazo mpaka sasa. Katika hizo mechi takriban saba na clean sheet mechi sita almost. Wameruhusu goli moja kama utakumbuka dhidi ya Asa nani hii dhidi ya Asas Telecom, goli la penalti tena. Kwa hivyo ni timu ambayo kwa kiasi kikubwa imetengeneza, yani imekuwa na ubora mwingi kuliko madhaifu, sababu bado hatujaonyeshwa. Kwa labda tusubiri hao El Merreikh ambao wanaweza kuwa na quality wakatuonyesha jinsi gani ambavyo Yanga bado kuna sehemu bado haijakaa sawa labda, lakini kwa sasa mimi nimeitazama bado sijapata timu ambayo imenionyesha madhaifu ya Yanga kwangu mimi binafsi. Yeah.
Unaipa asilimia ngapi Yanga kuweza kushinda katika hatua hii na moja kwa moja kuweza kuingia katika hatua ya makundi?
Kwangu mimi kwa mujibu wa makaratasi, yani dakika 90 dakika nyingine zinaamua vitu vingine. Lakini kwangu mimi kwa mujibu wa nje ya uwanja, kwa maana ya form, kwa maana ya performance, kwa maana ya external factors, naona Yanga na asilimia zaidi ya 90 kwenda. Yani na asilimia zaidi ya 90 kwangu mimi kwenda. Lakini ukija kwenye mechi yenyewe dakika 90 50-50.
Tukiachana na Dar es Salaam Yanga Afrika, wapinzani nao Simba wapo nchini Zambia kuweza kukipiga dhidi ya Power Dynamos. Tulishuhudia katika mchezo ule wa kwanza na tunaona wapo katika ardhi ya ugenini. Unautazamaje huu mchezo na wenyewe?
Yaani miongoni mwa vipindi ambavyo Yanga na Simba wapo kwenye nyakati nzuri za kuelekea kwenye hii michezo yao ya mwisho kuingia hatua ya makundi ni kipindi hichi. Simba ambaye tayari ana uzoefu mkubwa wa mashindano ya CAF Champions League anaenda kucheza dhidi ya Power Dynamos ambaye pia ashacheza nayo kwenye Simba Day. Ukitazama mchezaji mmoja mmoja, Simba wako zaidi juu, umeelewa? Ukikusanya sababu zote za nje ya uwanja, ukiachana na zile dakika 90 zinakuambia kwamba Simba ndio ana probability kubwa ya kufika hatua ya makundi, umeelewa? Hapo ndio utagusia kwa maana ya quality ya wachezaji mmoja mmoja, benchi la ufundi, umeelewa? Unazungumzia experience, sawa, umeelewa? Experience ya Simba na Power Dynamos vitu viwili tofauti. Experience ya Simba ni kubwa, leo yupo kwenye African Football League, magiant nane ambao wamepata nafasi ya kucheza peke yao. Power Dynamos yuko wapi? Simba nafasi ya saba kwa mujibu wa ile orodha ya CAF ya ranking katika.